Wazee wa huko kwetu wanasema kwamba Father's Day sio tu ni jina. Father's Day ni yule ambaye anatimizia wajibu wake kama baba. Sio tu kusema Happy Father's Day na wewe hutendi majukumu yako kama baba. Hutekelezi wajibu wako. Kazi yako ni ulizalisha na hufanyi majukumu yako kama baba. Huwapei yale ambayo inahitajika katika maisha. Wewe unajipiga kifua pale unasema ati Happy Father's Day. Na wewe unaringa kwa wanaume wengine unasema hata mimi ni daddy, hata mimi ni father. Wewe ni daddy ya wapi? Iwapo yale ambayo unatakana uyatimize, uyafanye kama baba. Kulisha familia yako, kupea watoto wako malezi bora, kuwapeleka shuleni, kuwapatia the basic need of life. Wewe kazi yako ni kutia mimba na kutoroka. Kazi yako ni kujifanya pale na kusema mimi ni daddy, mimi naitwa father, mimi ni ithe. Unasema mimi ni daddy bana, lakini hutekelezi wajibu wako. So tutakuweka wapi? Tutakuweka kwa Father's Day kweli? Wazee wa huko kwetu wanauliza hivyo. Leo wazee wanauliza, je, wewe ambaye hutimizi mahitaji yako, ulishi familia yako, umetelekeza watoto, watoto wametapakaa kila pahali, wamekuwa chokora. Unasikia huyu ni mtoto wa nani, unasikia huyu ni mtoto wa nani, ni ya mtu fulani. Kule mtaani wewe ni kubounce, wewe ni kujifanya, wewe ni kukaa kwa mama, kukula kwa wazazi, ili hali unajiita daddy, unajiita father. Kama leo unaenda kupiga sherehe ati Happy Father's Day. Unapiga sherehe bana. Huku watoto wako wakiumia, hata huangalii bana. Mama akipiga simu pale, unakata kwa sababu hutaki majukumu ya kuambua mtoto ni mgonjwa, ya kuambua mtoto hajaenda shule. So wewe tutakuweka wapi? Wazee wanauliza hivi leo, Father's Day, wewe ambaye hutekelezi majukumu yako kama father, kama father wa imani, father wa nyumbani. Father's Day kuna mambo mengi sana. Kuna ambaye baba wa imani ambaye anatekeleza wajibu wake, anakuongoza katika imani, usije ukaingia dini potofu ama uende pale Shakahola uanze kufast ndio ukufe, ndio uende mbinguni mapema. Na kuna wale fathers ambaye ni biological fathers, wao sasa ndio wanakuanga na shida zaidi. So siku zote wazee wanasema kwamba tujukumike katika mahitaji yetu. Kama wewe ni baba, jukumika tafadhali. Usije ukapata, tuseme ukapata shida ama kilio ya watoto yako, kilio ya kutotekeleza wajibu wako ikufuate. So siku zote tumakinike na tufanye yale ambayo yanampendeza Mungu. Basi subscribe the channel now.